Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awe nanyi. Karibuni sana katika adhimisho la ibada takatifu ya Misa leo, ikiwa ni Dominika ya tatu ya Kwaresima. Tunaendelea na safari yetu ya mfungo wa siku 40 wa Kwaresima. Leo hii Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kwamba sisi kama wafuasi wake basi tuiheshimu nyumba yake, yaani kanisa. Tuheshimu nyumba ya Mungu, yaani kanisa, nyumba ya kuabudia. Tutasikia katika somo la Injili kwamba anapoingia katika hekalu kanisani, anakutana na watu wanafanya biashara mbalimbali ndani ya kanisa. Anabisa tukiamini wazi kwamba katika nyumba hii ndipo ambapo tunamwabudu Mungu aliyemo katika sakramenti ya Ekaristi. Tumwombe Mungu atujalie heshima katika nyumba yake. Katika ibada hii takatifu ya misa tuungane kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaombea ndugu zetu marehemu Rosalia Alois Devota, Alois Daria Lugunga, Alois Theodori na Alois Mwajima. Sadaka imetolewa na John Enoch. Pia tuwaombee marehemu Kanuti Sabeli, Silvestri Kanuti, Suzana Kanuti, Flora Kanuti na Innocenti Koroneli. Sadaka imetolewa na Theodosia Kanuti na familia yake. Pia tumuombee marehemu Julia Gaspari. Sadaka imetolewa na Theobald kutoka Kibongwa. Pia tuwaombee marehemu Emily Mabugo, Elias Jobin, Tamo, Katarina Emili na Filomena Emili. Sadaka imetolewa na Paulina Emili. Raha ya milele wape e Bwana, wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele wape e Bwana, Wapumzike kwa amani. Roho za marehemu hawa tunaowakumbuka na kuwaombea katika ibada hii takatifu ya misa zipate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, tuukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu uliye asili ya rehema zote na mema yote, ulionyesha kuwa dawa ya dhambi ni kufunga, kusali na kutoa sadaka. Uwe radhi kutazama ungamo hili la unyonge wetu, ili maadamu tunanyenyekeshwa na dhamiri zetu, tuinuliwe daima na rehema yako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 17. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami nawarehemu maelfu elfu.